Sasa leo bwana, tunadondoka kwenye hii familia moja ya kitajiri. Tunamwona huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Nina, yupo anazozana na mama yake hataki kupika. Sasa mama yake akawa anamlazimisha, kwa nini hataki kupika wakati yeye ni binti? Nina yeye anadai tu kama vipi waagize chakula. Mama akasala. Sasa wakati wanabishana hapa, kakake na Nina naye akaja. Ila huku mama anazidi kusala. Mama, kama kuna umuhimu usimwambie Noah. Wewe. Mama akabaki anawatazama tu. Wewe nenda kapike, ndo jukumu lako. Hapana, hata hivyo mama alishasema kupika ni ujuzi kwenye maisha. Lakini wewe ni msichana, si uende ukapike. Basi wakaanza kuzozana hapa. Nina anadai yeye kupika hajui, lakini mama yake akamwambia atamfundisha. Basi kakake akawa anazidi kumvuta tu, lakini Nina akawa anataka atoke nje. Sasa kwa bahati mbaya akakutana na mzee wao. Sasa mzee wao akawauliza shida ni nini? Baba, huyu Nina hataki kupika wakati mama amesema anamfundisha. Basi mzee akabaki anawashangaa. Eti anataka tuagize chakula kisa hajui kupika. Sasa baba wenyewe anataka mimi nikae jikoni, lakini wewe ni mdada unatakiwa ujue kupika. Wakaanza tena kugombana. Embo ngoja kwanza. Yaani wewe nini unataka kuagiza chakula nyumbani kwangu? Nina akataka kujitetea. Sasa si wakapigwa na butwa kidogo. Akili zinawarudia, kumbe mzee alikuwa safari ndo amerudi leo. Sasa badala ya kumpokea kwa shangwe unampokea kwa ugomvi. Wakajikuta wanacheka. Basi mzee akamkazia Nina apike, maana alikuwa Marekani na amemisi chakula cha nyumbani. Nina akataka kukataa, lakini mzee wakati anaondoka akawaambia amekuja na zawadi na atakayepika chakula vizuri atampatia hiyo zawadi. Basi Nina na kakake wakaanza kugombania, kila mtu anataka apike, wakati mara ya kwanza walikuwa hawataki. Sasa baadaye Nina alikuwa chumbani kwake na kakake akawa ameingia humo. Sasa mchizi naye alipofika humo akaanza story nyingi sana, mara mtanie Nina, lakini Nina akamwambia kuwa una sekunde 3 tu za kujieleza, kama una cha maana na kufukuza. Sasa mchizi akakaa kimya. Nina akamuuliza mbona amekaa kimya? Nasubiri sekunde 3 ziishe ili niondoke. Yaani ungejua huo unaniudhi. Sasa mchizi ikambidi aongee kilichomleta humo. Sasa mchizi akaanza kumsifia mdogo wake. Anamwambia ni mdada mrembo na anajivunia kuwa na mdogo kama yeye. Lakini sasa katika story akamtaka mdogo wake Nina mwazime pesa. Pesa zote nazo kuazimishaga hujawahi kunirudishia. Usiseme mambo ya nyuma bwana. Mimi unaniazima leo na kurudishia. Sitaki kwa sababu nisha kuzoea. Mwamba akapoa. Akaanza kulalamika sasa. Mbona Nina akijaga chumbani mwake anachukua perfume, shati, kila kitu anazoa na jamaa alalamiki. Lakini haijalishi. Sasa mchizi alivyoona mdogo wake hamuelewi, akawa ananyanyuka. Lakini akamwambia Nina kuwa atamwambia baba yake kuwa Nina anataka kwenda kwenye sherehe. Nina akamwambia asifanye hivyo. Sawa, kama unataka nisifanye hivyo niazime pesa. Nina akasema sawa. Akamuuliza ni kiasi gani? 120,000. Nina akashangaa. Ikambidi achukue tu simu na kumtumia hiyo pesa. Alafu akamtumia laki. Jamaa akauliza mbona ni laki? Nina akamwambia ndio pesa aliyokuwa nayo, alafu akamtaka aondoke. Lakini sasa majira ya usiku chumbani kwa wanandoa, mke kuna jambo akawa anamuomba mume wake. Anamwambia kuwa kijijini kuna mtoto wa rafiki yake ambaye ni yatima, kwa hiyo akawa anaomba aje akae naye hapa. Mzee akagoma, akamwambia hataki mgeni kwenye nyumba yake. Alafu akamkumbusha, so walishawekeana mikataba kuwa hawataruhusu mtu yoyote kukaa kwenye familia yao. Mke akachoka. Ila mapema sana asubuhi, mzee akawa yupo busy na binti yake wanaosha gari. Jamaa anampenda sana binti yake. Akawa anamwambia yeye ndo mtoto wa kipekee anayempenda sana humu ndani. Ila akamtaka awe msiri asimwambie kaka yake. Sasa muda huo mama mwenye mjengo akawaita waje wapate chakula cha mchana, maana muda tayari. Basi furaha ikawa inazidi kutawala mioni mwao. Si unajua maisha ya kitajiri, katoto akajui hata bei ya kitunguu ikoje. Sasa wakati wanaingia ndani, mzee akakutana na kijana wake Noah. Akawa anamuuliza masomo yapoje. Noah akawa anamwambia yapo fresh. Basi akawa anazidi kucheka hapa na mzee wake. Lakini mzee akamwambia Noah kuwa yeye ndo mtoto wa kipekee sana anayempenda humu ndani. Alafu akamtaka awe mkimya. Basi wakacheka sana na kufurahi. Na muda wa chakula ndo hivyo hivyo, furaha imetawala sana kwenye nyumba. Mzee anawahadisia mambo ya huko Marekani alivyokuwa. Watoto wanazidi kucheka tu. Sasa majira tena ya baadaye, Noah akaja kumchokoza mdogo wake. Katulia zake hapa, akachukua juisi yake na akanywa. Yaani ugomvi fulani vitu wa kindugu. Alafu kisha akamfuata na kumwambia nataka amwazime pesa. Sasa hiki kitu Nina huwa hataki. Mchizi akachukua simu ya Nina na kukimbia. Yaani kama kumkomoa tu. Lakini sasa majira usiku kwa na ndoa bado vurugu ipo pale pale. Mke anamuomba mume wake, kuna mtoto yuko kijijini anataka amlete hapa, maana ni mtoto wa rafiki yake na isitoshe hana wazazi. Lakini mume anagoma, anadai kama ni pesa atakuwa anamtumia huko kijijini, ila hawezi kuruhusu mtu kukaa humu ndani, anahofia watoto wake kuharibika. Lakini mke akambembeleza sana, akamtaka amuonee huruma huyo mtoto, maana yuko kijijini na ni yatima. Jamaa alitaka kupinga, lakini kwa sehemu aliyoshikwa hata wewe usingechomoa. Sasa kesho mama yake na Nina akaja na yule binti ambaye ni mtoto wa rafiki yake. Huyu binti anafahamika kama Priska, ila walipokuwa wanasogea ndani wakasikia kuna ugomvi bwana. Nina anamtaka kaka yake ampe pesa yake, kwa wakawa wanavutana. Mama akachoka.
Ila wenyewe wanazidi kushuka huku chini wanazozana. Hebu tulieni kwanza. Mama ikambidi amgeukie Priska. Priska, hawa ni watoto wangu. Sasa Priska akawa anawasalimia, lakini wenyewe wanamshangaa tu. Wakawa wanamuona wa ajabu, maana chini kapiga makombanzi fulani hivi. Si unajua yale maviatu ya kijijini. Priska akawa yuko kimya tu maskini. Basi majira ya usiku alipofika, ukawa ni muda wa msosi. Priska akawa anakuja hapa, lakini mzee akawa yuko busy tu anawaita watoto wake Nina na Noah. Basi mama akawa anamkaribisha Priska kwenye kiti na Priska akawa anakaa, lakini mzee akawa anazidi kuwaita tu watoto wake. Lakini watoto wenyewe si ndio hivyo wakishua. Ila Priska akawa anamtazama sana mzee. Mzee naye akawa anamkata jicho. Muda huo huo Nina naye akawa amefika hapa kwenye meza. Sasa mamake akamuuliza Noah yuko wapi? Kenyeka akadai yupo chumbani. Basi mzee akamwambia akamuite. Basi muda mchache tu jamaa naye akawa amefika. Huku akawa anasogea wanakaa hapa kwenye meza. Sasa mama akamuuliza Noah kuwa anahitaji taji la mfalme ndo aje kula chakula. Hapana mama, nilikuwa na hali fulani tu huko juu. Nina kakamfyonza, mchizi akamwangalia. Basi wakaanza kutupiana maneno tena. Mzee wao akawaambia wakae kimya, washikaji wakapoa tu. Sasa mama yake na Nina akamwambia Nina kuwa hapakue chakula. Kenyesi kakamtupia kibao Priska, kakamwambia tikatokea kijijini anatakiwa yeye ndo apakue chakula. Priska akarudi nyuma. Mama yake akamwambia ache ujinga, anatakiwa apakue chakula. Basi Kenyeka akachukua kijiko na kuanza kupakua chakula. Basi ukaribu ukazidi kukua kati ya Priska na mama yake na Nina. Na siku ya leo akawa wametoka kwenye maemezi. Basi Kanina akakaja kuwapokea hapa baada ya kusalimiana na mama yake. Lakini mama yake akamwambia amletee maji. Kanina kakakubali. Sasa walipofika huku jikoni wakati wanapanga vitu, Kanina kakamwambia Priska ampelekee mama yake maji. Priska yeye hata hakupinga maskini, japokuwa lilimshangaza ile. Akachukua maji na kumpelekea mama yake. Anafika huku mama yake anamwambia amuitie Nina. Alipofika huku jikoni akamwambia Nina anaitwa na mama yake. Sasa Nina alipofika hapa, mama yake akamuuliza kuwa, Nina, nimekuagiza maji wewe, kwa nini umemtuma Priska? Mama samahani, nilikuwa napanga hivyo vitu mlivyovinunua. Mama akakaa tu kimya maana alikuwa hana hata usemi. Basi mama yake na Nina akazidi kuweka ukaribu sana na Priska. Na siku ya leo akamuuliza Priska anapenda afanye nini. Priska akamwambia anatamani arudi shule. Mama akafurahi, akamwambia sijari atampeleka shule. Priska akashtuka maana hakutegemea kabisa kama atarudishwa shule. Akawa anazidi tu kufurahi na kumshukuru mama yake. Lakini mama yake na Nina akamwambia kuwa awe anapenda kukaa na watoto wake Nina na Noah na asiwe mtu wa kujitenga huku, maana anatakiwa anabadilishana nao mawazo. Basi Priska naye akatii. Akaja huku akamkuta mchizi anaangalia movie. Mwamba akawa anamkaribisha kwa bashasha zito. Priska akajikuta anamfurahia huyu mchizi, maana ndo mtu anayemuelewa. Sasa Priska akamuuliza anaangalia nini? Kumbe ni movie ya kupigana bwana. Jamaa akasema ni movie fulani hivi inatisha, alafu watu wanatekwa na kuuawa. Sasa kwa nini unaangalia movie ya namna hii? Mchizi akawa anamuelewesha. Akamtaka asiogope, mbona ni movie ya kawaida tu. Lakini muda huo huo Kanina kakaka anashuka ngazi. Kanaonekana kama kanatoka hivi. Sasa Yona akamuuliza anaenda wapi? Hayakuhusu. Kanina kana nyodo, alafu kakapita katikati yao. Priska kakaa tu kimya, hana hata cha kuongea. Sasa muda huo huo mchizi naye akanyanyuka hapa kwenda kuongea na simu. Akabaki tu Priska yuko anaitazama ile movie. Basi majira ya usiku na yenyewe muda wa chakula, familia kama kawaida wamekaa pamoja wanakula. Na awamu hii mzee akajikuta anamkubali sana Priska, maana anaonekana hana nidhamu mbaya. Ila sasa muda wa kulala Priska akawa anaendelea na ile movie. Na muda huo shangazi yake akawa anatoka kuchumbani na kuja kusebleni. Alipofika hapa akamwona Priska akashtuka. Priska naye akapiga kelele baada ya kusikia ile sauti. Sasa mume wake kana toka chumbani anamuuliza shida ni nini? Na muda huo Noah naye akana toka hapa. Alafu Priska akafika hapa na yuko hoi. Sasa shangazi yake akamuuliza anatafuta nini? Akadai anaangalia TV. Wakabaki wanashangaa. Sasa hivi Noah akaongea kwamba ni ile movie walikuwa wanaangalia mchana. Mzee akamtaka kwanza mke wake arudi chumbani. Basi Noah akawa anaondoka zake huku anaomba msamaha. Priska naye akaomba msamaha, kisha akataka kuondoka hapa. Wewe unaenda wapi? Priska kana jiumauma tu. Haya huku. Mzee alinyoosha moja kwa moja anatakiwa kalale. Basi kesho napo Mwamba ndo akawa anarudi nyumbani. Kumbe alilala kwa rafiki yake. Anafika jikoni anamkuta Priska na mamake wapo wanapika. Sasa baada ya kumsalimia, mamake hakupendezwa na hiyo hali. Akawa anamwambia mbona amechelewa sana, wakati aliahidi asubuhi na mapema sana atakuwa ameshafika. Nina akawa anajitetea, anadai tu usafiri ulisumbua. Ila mama hakupendezwa hata kidogo. Akamwambia asepe tu. Basi kakaka anatoka paka amevimba. Sasa kesho napo shangazi yake na Priska akawa anaenda sokoni. Lakini alipokutana na Priska ameshaorodhesha vitabu vya shule anavyovitaka. Priska akakubali, basi akamwambia amletee hiyo orodha ili amfuatie. Sasa kumbe mamake na Nina kwa kuwa alisema atamsomesha Priska, akamtaka Priska amuorodheshe kila kitu anachokitaka kwa ajili ya shule. Basi Priska akafika hapa na kumpatia ile karatasi. Sasa anti yake akamuuliza vyote hivi? Priska akawa anatabasamu. Kwa utakuwa unavisoma hivi vyote? Ndiyo shangazi. Basi sawa, hamna shida, ngoja mimi nikuletee. Basi Priska akaanza kumshukuru mpaka kumwaga machozi, akifikiria ni yatima, hana baba wala mama, alafu aliyokuwa rafiki tu mama yake kaamua kumsaidia. Hichi kitu kilimliza sana Priska. Sasa baadaye Nina akawa yuko sebleni humo anaangalia TV, na muda huo Priska akawa amekuja. Lakini sasa alivyokaa hapo kwenye kochi akamuuliza Nina anatazama nini? Hata mimi sifahamu.
Priska ikambidi afunge tu mdomo. Sasa muda huo huo Noah naye akaja. Akafika hapa akachukua remote na akataka kubadilisha chaneli. Sasa Nina naye si akakasirika, akaanza kubishana na kakake kwa nini anataka kubadilisha chaneli. Priska sasa si akataka kuingilia ili asuluhishe ugomvi. Unaongea na nani sasa? Priska akapoa. Mimi naongea na kakaangu, kwa nini unaingilia? Nilitaka tu kwanza unaongea kama nani? Priska akakaa tu kimya. Embo toka hapa. Maskini Priska akawa anaondoka, lakini akawa anazidi tu kuomba msamaha. Lakini majira ya jioni bwana, Priska akawa ameletewa vile vitu ambavyo shangazi yake aliahidi atamletea. Cha ubaya zaidi akawa amemnunulia mpaka simu. Aisee, Priska alilia sana huku akizidi kumshukuru shangazi yake. Lakini cha ajabu Kanina kakaka anashuka bwana. Kalivyoona lile tukio kakampita mama yake hata bila kumsalimia. Yaani kana roho ya kijiko aka katoto. Basi muda wa kulala kama kawa, anti akaja kumuona Priska bwana. Basi akavutiwa naye na kuanza kumpongeza, maana alimkuta Priska yuko anasoma. Priska akawa anazidi tu kumshukuru shangazi yake, lakini akataka kumuuliza jambo moja. Sawa, niulize tu, hamna shida. Hivi kwa nini umekuwa mwema sana kwangu? Hili swali lilikuwa ni zito. Lakini anti akacheka. Akaona akae kwanza kwenye kitanda na kuanza kumwambia, Priska mwanangu, mama yako na mimi tulikuwa marafiki sana. Sasa kwa nini nisiwe mwema kwako? Priska akawa yuko kimya tu. Sasa kumbe huku nyuma kwenye mlango Kanina kaka anasikiliza yale maongezi bwana. Lakini humu ndani mama anaongea tu. Sasa ka Priska kakamuuliza tena jambo. Hivi unamfahamu babangu? Hapana. Babako sijawahi kumuona na pia simfahamu. Sasa shangazi mtu akaanza kumwaga ukweli wote jinsi ulivyo. Akamwambia Priska kuwa mama yake alimpata mwanaume huko mjini. Kwa aliporudi kijijini alikuwa tayari na mimba ya Priska na alitakiwa kuolewa na huyo mwanaume ambaye alimpa mimba. Lakini kwa bahati mbaya alifariki wakati anamzaa Priska. Kambe huku ndo kwanza kanatega sikio. Humu ndani mama akajimaliza. Akamwambia kuanzia leo Priska atakuwa ni binti yake. Kwa hiyo asimuite shangazi. Wivu wa huko nyuma sasa. Lakini humu ndani ndo kwanza Priska anazidi tu kushukuru. Sasa kesho palipokucha, mzee akawa ameitisha kikao kwa dharura cha familia. Akawa anawaambia watoto wake kuwa yeye na mke wake wanaenda kwenye utalii kidogo na atakaa kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo mzee akawataka waishi vizuri na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Basi mama naye akaanza kuwapangia majukumu. Akawaambia kila kitu kamwachia Priska, lakini Noah anatakiwa kuwa mlinzi wa humu ndani. Priska akawa yuko kimya tu, maana ni heshima tu ya familia. Basi baada ya wazee kusafiri, leo majira ya saa 11 alfajiri, Kanina kalikuja zake huko jikoni. Basi kalipofika hapa kakashangaa kuna vyombo vichafu. Kakavimba na kuondoka. Kakaja huko chumbani kisha kakamwamsha Priska kwa hasira. Kaka anamwambia kwa nini kalala wakati vyombo ni vichafu? Priska akawa anamwambia mbona haelewi, maana kashtuka usingizini afu ana wenge kishenzi. We mpumbavu nini? Unajidai uelewi nini? Priska akatulia tu maskini. Basi Kanina kakaanza kuongea maneno ya shombo. Kanamwambia Priska kwanza yeye sio mtoto humu ndani na asijihesabie kwa lolote la humu ndani. Kisha kakaanza kumwambia sasa, umesikia? Na nikienda jikoni nisikute vyombo vichafu. Umenielewa? Ndio mama. Da, Priska anapitia manyanyaso. Basi akafika zake huko jikoni akawa anaosha zake vyombo, maana yeye si mtoto wa yatima. Sasa muda huo huo Noah naye akaingia. Akashangaa mbona mapema sana hivi Priska yuko anaosha vyombo. Akamuuliza Nina yuko wapi? Lakini Priska kutaka ugomvi ukue zaidi, akamwambia Noah waachane tu na hizo mada. Da, mchizi akawa anaondoka ila remind. Baadaye tena sasa palipopambazuka vizuri, Kanina kapo zake kanakula matunda huku Priska yuko anadeki. Sasa Noah akatokeza tena, akashangaa mbona Priska anadeki? Akawa anauliza kuna nini kinaendelea hapa? Nina yupo kimya. Nauliza kuna nini kinaendelea hapa? Kwani wewe unaona nini? Priska akamtazama. Kwa nini wewe ule matunda wakati mwenzako anadeki? Sijakuelewa. Au unataka awe anakula matunda huku anadeki? Hivi una shida gani? Yaani mwenzako katoka kuosha vyombo na sasa hivi unampa kazi ya kudeki? Huyu ni mgeni na sio mtumwa. Nina anaelewa sasa. Ndio kwanza akawa anajibu dharau, kisha akanyanyuka hapa na kuondoka. Lakini jamaa akamfuata Priska kisha akaanza kumuomba msamaha sana na akamtaka msamehe mdogo wake. Kisha mchizi akataka kumuomba Priska amsaidie kudeki, lakini Priska akakataa, maana hakutaka ya mambo yakuwe. Sasa baadaye Priska kama amejikalia zake huku nje, Kanina kakafika. Kakaanza kumfukia eti kwa nini anakaa nje wakati ndani kuna nafasi. Sasa Priska akageuka na kumuuliza, kwani kuna kitu kibaya alichomfanyia mpaka mchukie kiasi hiki? Kukuchukia? Sasa una umuhimu gani mpaka mimi nikuchukie? Priska akabaki na yeye hata haelewi. Sasa akamwambia kuwa eti anyanyuke hapa na aende akampikie chakula, maana anasikia njaa. Priska akamuuliza ampikie chakula gani? Oh, nataka nile pilau. Priska akashtuka. Eti Kanina kalivyokuwa kanafiki ni kenyewe akashtuka. Oh, nilisahau, kumbe umetokea kijijini hujui hata pilau. Yaani kana maneno machafu aka. Sasa baadaye tena kakamfuata huko chumbani kwake. Yaani nikashari kishenzi. Priska anatokeza hivi akashtuka. Akanamuuliza kuna shida gani? Kwa hiyo unataka kila siku niwe nakukumbusha nini cha kufanya kwenye hii nyumba? Mbona sikuelewi, kwani shida ni nini? Basi Priska kaanza kuorodhesha kazi za humu ndani. Kila kitu anafanya, shida ni nini sasa? Chumba changu, hivyo umesafisha chumba changu? Priska naye akashangaa sasa. Chumba chake? Akamwambia kwa nini sasa? Una maana gani kuuliza kwa nini? Wewe ukiwa kwenye hii nyumba unatakiwa ujue lazima usafishe chumba changu. Sasa Priska naye akaanza kumcheka. Maana aliona kama kieleweki hivi.
Basi na kenyewe kakapaniki, kisha kakampa dakika chache awe amesafisha chumba chake. Alafu kakasepa. Haya maisha bwana. Sasa baadaye bwana Priska akanatoka hivi kwenye chumba chake akakutana na Noah. Sasa Noah akamuita hapa waje wakawa piga story. Basi wakawa wanazidi kujadiliana mambo ya masomo, maana Noah sio kijana wa ovyo. Sasa muda huo huo kakatokeza bwana Kanina. Kaka anamwambia Priska mbona hajaenda kufanya kazi aliyompa? Priska sikambidi anyanyuke sasa. Sasa Yona akauliza kuna shida gani? Ameniambia nikasafishe chumba chake. Kwa nini sasa? Unauliza kwa nini wakati ni kazi yake? Hapana, huyu ni mgeni kwetu. Basi Kanina kakaanza kufoka. Mchizi akamwambia Priska akae chini. Kanina kakamwambia anyanyuke. Sasa Priska akanyanyuka, lakini kajamaa kakamwambia akae chini. Basi wakaanza kuzozana hapa. Maana huyu anamwambia akae, huyu mwingine anamwambia anyanyuke. Priska kaona yasiwe mambo mengi, ngoja aende akafanye tu hiyo kazi. Basi baada ya siku kupita, wazazi na wenyewe wakawa wamerudi. Basi Kanina kakaka amekuja kuwapokea. Basi walipofika humu ndani, mme akawa anamvua viatu mke wake. Sasa hapa kwenye kochi, mama akamwambia Nina amuitie Priska. Lilikuwa agizo zito sana hili. Kakati hivyo hivyo. Basi muda kidogo Priska naye akawa amefika. Akafika hapa kisha akaanza kumsalimia mzee wake. Akatoka hapo akaenda kumsalimia mama yake na Nina kisha akamkumbatia. Sasa si akaanza kujivinjari huku anamuita mama. Nina akashangaa, mama? Ndio. Sielewi kwa nini kakuita mama. Kwani kuna kitu chochote kipo vibaya? Nina hana hata majibu. Nina, unataka kusema kwamba umri aliofikia mama yako Priska hastahili kumuita mama? Ndio. Kwa nini sasa? Yani ninachojaribu kuongea ni kwamba kwa nini amuite mama? Mama akaona sasa mbona anapoelekea Nina panazidi. Akamwambia chukue tu ya mabegi na apeleke chumbani. Hichi kitu kilimuumiza sana Nina, huku Priska anadeka tu. Basi kesho palipokucha, Kanina kakaja hapa na furaha tele. Kakaka anamsalimia mama yake. Kisha kakamuuliza baba yake yupo wapi? Mama yake akamwambia yupo nje anaosha gari. Mbona anaosha bila mie? Hapana, yupo na Priska. Ili jibu lilimkata. Kakatoka nje na mahasira. Kakamkuta mzee anamuelekeza Priska jinsi ya kuosha gari. Sasa mzee alivyokaona akakaita waje wajumuike pamoja. Eti kakakasirika kakaingia ndani. Vitoto vya kishua bwana. Basi baadaye mzee akakafuata akawa na akapoza. Akanakambia asijali wala sio na hasira. Isitoshe ni mtoto wake wa damu na anampenda zaidi ya hata asifikirie kuhusu Priska. Lakini sasa majira ya baadaye mamake na Nina alitoka maemeza akiwa na Priska. Akafika huku jikoni akamwambia hakikishe Priska anapanga kila kitu na Priska akawa ametii. Basi mamake alivyotoka muda mchache Kanina kakanga anakuja huku jikoni. Kakafika hapa na kuanza kumwambia maneno ya shombo Priska. Kanamwambia kwamba amekuja kwenye maisha yao kwa sababu yeye ni yatima na isitoshe mamake alikuwa ni kahaba. Mungu wangu. Ila Priska aliumia. Akamfuata akawa anamuuliza amesema nini? Ila Kenyeka kapo kimya. Priska akamwasha kibao na Kenyeka akamrudishia. Basi wakaanza kugombana hapa. Bahati nzuri Noah alikuwa karibu, akafika na kuanza kuwazuia. Sasa zile kelele zilikuwa nyingi mpaka mama yao akatokea kana uliza shida ni nini? Mama, mimi nimekuta wanagombana hapa hata sielewi shida ni nini. Mama akaanza kufoka kana waambia hata bafuni hajafika lakini wameshaanza kugombana. Akataka kujua shida ni nini sasa. Mama, mimi nimekuja eti jikoni kunywa maji yeye akanipiga kibao. Priska akamwambia mbona anadanganya? Mama yeye kaja huku mimi nikawa niko busy na mambo yangu. Jamaa akawa anamsikiliza tu. Mama naye akawa anatikisa kichwa. Halafu alipofika hapa akaniambia mimi ni yatima na isitoshe mama yangu ni kahaba. Nini? Hapana mama, mimi niko. Jamaa akabaki anashangaa. Mama naye akakasirika akamwambia muombe msamaha. Basi kakaomba msamaha kijuu kisha kakasepa. Lakini maskini ile jambo lilimuumiza sana Priska. Akaondoka zake huku analia tu. Lakini sasa baadaye mamake na Nina alikuja huku chumbani, maana Priska alishinda na njaa kabisa. Akaja hapa kwa ajili ya kujiombea msamaha na kumwombea msamaha Nina. Lakini Priska akadai yeye hana shida, akaisha samehe. Ila huyu mama kuna kialama kakiona mgongoni kwa Priska. Hichi kialama kikamchanganya sana. Ila Priska akauliza kuna shida gani? Mama akazuga tu hamna kitu. Kisha akasepa. Akafika huku chumbani akawa anapanga nguo zake haraka haraka. Kisha akamwambia mume wake kuwa anaenda kijijini mara moja, maana mama yake yupo anaumwa. Lakini sijajua kwa nini anaongea haya baada ya kuona ile alama kwa Priska. Sasa kesho palipokucha, mzee akawa anaambia watoto wake kuwa mama yao ameenda kijijini mara moja, maana bibi yao anaumwa. Basi bwana, baada ya siku chache mama akawa amerudi na hapa Nina akawa anampokea. Ila baada ya Nina kwenda ndani, mama alijikuta anawaza sana ise. Lakini sasa jioni ilipofika, mzee akawa anamuuliza Priska amejiandaje na mtihani. Priska akana dai amejiandaa vizuri tu. Mzee akawa anamwambia akiwa na shida asisite kumwambia. Lakini mamake na Nina akawa amekuja na Sara. Akawa anamwambia mzee wake kwa nini amsaidie? Priska akakaa kimya, kwani kuna shida gani? Tumemsaidia vya kutosha. Sasa mzee akashangaa mke wake kashikwa na nini? Lakini akamsihi tu Priska akiwa na shida asisite kumwambia. Kanina kakafurahi baada ya kumwona mama yake kamchukia Priska ghafla. Lakini sasa majira ya usiku Priska akawa anaomba. Akanashangaa mbona kuna mambo yamebadilika ghafla humu ndani. Muda huo mama yake na Nina akaingia ghafla. Akawa anamwambia atoke humu kwenye hichi chumba. Priska akabaki anamshangaa huyu mama. Lakini mama akawa anamwambia achukue kila kitu kilicho chake na aende kwenye chumba cha chini karibu na jiko. Lakini hata mimi sijaelewa ni kwa nini huyu mama akamchukia ghafla Priska. Sasa kesho palipokucha, Noah akawa anamtafuta sana Priska. Cha ajabu akawa muone kwenye chumba chake. Lakini akawa anashangaa mbona Priska anatokeza huku chini. Akawa anamuuliza mbona amekuja huku chini wakati chumba chake kiko kule juu. Priska akadai tu hakuna shida, amevutiwa kukaa hapa.
Hakutaka kufunguka kabisa. Na mchizi akataka kujua sababu, lakini Priska akadai tu akavutua kukaa huko chini. Mchizi akaona hamna shida, akamwambia alikuwa anamtafuta waje waangalie movie nyingine maana amepata series. Ila kandugu ketu hapa kamenuna. Sasa baada ya kwenda kukaa hapa muda kidogo, mama yao akawa amekuja huku kavimba, maana kuna mtu aligonga gari lake, akawa anakasirika tu. Sasa Priska Noah wote wakafika, wakawa wanamsalimia. Cha ajabu Priska alivyomsalimia mama akawaka, akamwambia hataki usalamu, kisha akamwambia kuna mfuko hapo amletee. Priska akaenda kuchukua na kumletea. Cha kushangaza mama akatoa nguo mle ndani kisha akamtupia Priska. Kumbe ni nguo ya kijakazi bwana, na akamwambia kuanzia leo na kuendelea Priska atakuwa mfanyakazi wa humu ndani. Noah akashangaa sana ise. Kanina kakaanza kumcheka maana si akampendi. Lakini sasa majira ya usiku mume alikuwa anagombana sana na mke wake. Anamwambia kwa nini anamfanyia hivyo Priska. Mama anadai tu ameshamsaidia vya kutosha na hataki kuulizwa maswali maana kaisha amua. Sasa leo asubuhi napo Priska alikuwa amekaa na huyo mzee huku akimsaidia baadhi ya kazi za ofisini. Mke wake si akatokeza. Akaanza kumfokia Priska, anamwambia yeye mtu hajasoma na kaje hapo kushikashika hizo karatasi, na akamtaka aondoke hapa. Sasa wakati mzee anaondoka akamwona Priska maskini yuko anajililia tu. Akawa anawaza, hii mara ya kwanza kumpenda Priska aje hapa, lakini sasa hivi anamuhurumia ise. Lakini Noah yeye akaendelea tu kumfariji sana Priska, akawa anakaa naye karibu na kumjenga. Basi maskini Priska akazidi kuwa mjakazi wa mundani, akawa anafua nguo zao mpaka muda wa kula akawa anazuiliwa ise, anaambiwa akalie jikoni, hataki kukaa na mtu mchafu msebleni. Sasa leo napo mke akawa anaingia zake kuchumbani. Cha ajabu kukaa kuna dokumenti nyingi sana hapa kwenye kitanda. Alivyosogelea hivi akajikuta kuna karatasi moja inamshangaza. Akaanza hadi kuogopa. Muda huo huo mume wake akawa anaingia. Mke akawa anamwambia anaomba msamaha na ataelezea kila kitu kwa nini kilikuwa hivi. Sasa baadaye tena wakaitisha kikao cha familia. Mama yupo analia tu, jamaa anashangaa, afu mzee ana huzuni mbaya mbovu. Akamgeukia Priska na kumuuliza mama yake anaitwa nani. Priska akasema anaitwa Evelyn. Watu wapo kimya tu. Nataka uniambie jina zima la mama yako anaitwa nani? Priska akawa haelewi sasa. Ikambidi alitaje Evelyn Chinasa Colin. Mzee akawa anasikitika sana. Sasa watu wakawa wanaanza kuulizana shida ni nini? Maana mama alikuwa analia tu. Mzee akasema Priska ni mtoto wake wa damu. Kakashtuka kaka. Mke akaanza kujiliza hapa na kuomba msamaha. Sasa mke akaanza kuelezea kila kitu. Akadai kuwa ile siku alivyoingia chumbani kwa Priska, akadai kuwa kuna alama aliiona mgongoni kwa Priska. Sasa ile alama iko mgongoni pia kwa mume wake. Sasa akawa anawaza kwa nini Priska na mume wake wana alama kama ile. Ikambidi atoke nje na kumpigia simu mama yake mzazi. Sasa mama yake mzazi akamwambia waje kijijini waongee. Ndio akamdanganya mume wake kuwa anaenda kijijini, mama yake akamuita na anaumwa. Sasa mama yake na Nina akawa anaelezea kuwa wakati mama yake na Priska alikuwa ni mjamzito, mwanaume ambaye alikuwa anatembea naye huku akiwa mjini ni baba yake na Priska ambaye ndio huyu mzee. Kipindi hicho mama yake na Nina anakaa kijijini hata mfahamu mume wake. Sasa wakati mama yake na Priska anatarajia kuoana na baba yake na Priska, kwa bahati mbaya mama yake na Priska alifariki, ndo akaja kumuoa mama yake na Nina. Sasa huyu mama kujithibitishia hilo, alichukua mswaki wa Priska pamoja na wa mume wake, kisha akaenda kupima DNA. Na alivyotoka kule na majibu akagundua kweli bwana, Priska ni mtoto wa mume wake. Sasa ile karatasi akasahau kuificha vizuri. Mungu mengi na yenyewe ikaumbuka. Aisee, mume wake alimfokia sana mke wake, maana alikuwa anamtesa mtoto wake wakati anafahamu kila kitu. Basi akamchukua Priska na kulia sana. Hata ukiwaangalia kama wamefanana hivi. Basi Priska naye akawa ni mtu wa kulia tu maskini, maana haamini kilichomtokea kwenye maisha yake. Noah akaja hapa mlangoni na kutaka kuongea na dada yake, lakini Priska aligoma hata kufungua. Sasa wakati anataka kutoka, eti Kanina na Kenyeka kama kuja kuomba msamaha. Kanashangaa kila mtu analia. Jamaa akamwakia, akamwambia aache unafiki wakati alikuwa ni mtu mmoja ambaye anamtesa sana Priska. Basi jamaa baada ya kuondoka kaka anajisikia vibaya na Kenyeka kaanza kulia. Lakini sasa baadaye ikawabidi wakae kama familia na wakawa wanamuomba Priska sana msamaha. Lakini Priska akawa hana kinyongo, akadai kawasamee, akanyanyuka hapa na kuja kumwomba msamaha mama yake na Nina. Kisha akawa anazidi kumshukuru tu, maana bila yeye asingekuwepo hapa. Lakini nina swali, vipi kama Noah angekuwa na tabia za kijana wa ovyo? Mange angekuwa ameshatembea na ndugu yake. Na huu ndio unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika Room for Her. Na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.